Yuboxtv.
Nampongeza Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Wakazi wa jiji la Mwanza wamekuwa na maoni tofauti kufuatia kauli ya makamu wa rais aliyoitoa hivi karibuni, ambapo makamu wa rais alitaka kupunguzwa kwa muda wa wananchi kusubiri kupisha misafara ya viongozi.
Mambo ya kufunga barabara kwa masaa mengi kwa sababu tu mtoto wa maskini anaitwa Philip Mpango anapita hapa, hapana. Jana naambiwa mmefunga barabara mpaka masaa 4, haiwezekani. Kwa nini? Sitaki kusikia tena hili linajirudia. Muambizane na hao wanaopokea msafara huko nitakakopita. Acheni wananchi wapite. Kwani dakika 10 hazitoshi? Masaa 4 kweli? Wanaomba radhi ya dhati kabisa, ndugu wananchi.
Kufuatia kauli hii, Yuboxtv iliingia mtaani kuzungumza na wananchi, ambapo nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina anaitwa Masatu Joseph, na kutokana na kile kauli aliyoisemea mimi naisapoti, iko vizuri. Kinachotakiwa ni utekelezaji kutokana na kile ambacho amekizungumzia, kwa sababu vitu kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikasaidia mtu katika hali ya uchumi kuimarika inaboreshwa, kwa sababu hiyo jamu inasababisha mtu achelewe katika shughuli zake, inasababisha hata vifo, kwa sababu mtu anatakiwa aende hospitalini, ni ambulance na jamu ipo. Kwa hiyo kutokana na kauli ambayo makamu ameizungumza, mimi naisupport kama mwananchi na inaikubali. Kinachotakiwa tu ni utekelezaji kutokana na kile ambacho amekizungumzia.
Kwa majina mimi naitwa Sala James John. Nampongeza Mheshimiwa Makamu wa Rais kuhusu hili swala la kupunguza foleni, yani jam, nampongeza sana.
Ule hapo amejitahidi kidogo, kwa sababu juzi hapa bana, yani tulishinda masaa 4 hapa, wengine tulienda nyumbani kwa miguu.
Pendekeza ni iko sawa. Inatakiwa msafara usimamishwe, watu wasimamishwe pale endapo msafara umekaribia sehemu husika. Umeshaona? Kuliko kuweka jamu afu unakuta msafara upo labda upo Shinyanga au Singida alafu mtu anazuia, inakuwa ni changamoto.
Mali Ali Msangi. Lakini cha pili, kutokana na hii kauli ya makamu wa rais, tunashukuru kama kalitambua hilo, kwa sababu yeye mwenyewe majuzi hapa jijini Mwanza alitusubirisha ndani ya masaa kadhaa tukiwa tuko tunasubiri msafara wake, lakini vile vile kuja kupita muda kwa umeenda. Sisi kama wafanyakazi wadogo wadogo tunasumbuka sana na hili swala.
Ikumbukwe kuwa hivi karibuni katika mkutano wa bunge, mbunge wa viti maalum kupitia Chadema Kunti Yusuf Majala alisema suala la misafara ya viongozi kutumia muda mrefu barabarani na linakera na halifai, huku akishauri wa viongozi hao kutumia zaidi usafiri wa anga wanapofanya safari zao.
Tunasema muda ni mali, wakati ni mali. Kusimamisha wananchi zaidi ya masaa 3 barabarani, kiongozi hajatoka atokako, tuna wagonjwa, tuna watu wanatakiwa kwenda kutekeleza wajibu na majukumu yao mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe viongozi wetu wanaosaidia hususan na Wizara ya Mambo ya Ndani, polisi, biashara ya kusimamisha wananchi, mabasi, sijui magari mengine na wananchi wengine watumiaji wa barabara, kwa ajili ya viongozi wetu wanapopita waende, kwa sababu wana mawasiliano. Wao wanawasiliana kwa kadri muda unavyosogea, wao wanawaacha wananchi. Leo waziri mkuu alikuwa anatoka nyumbani kwake kuanzia saa 2:17 magari yamesimamishwa, foleni imefika mpaka Nzuguni. Tunapandisha uchumi huu, uchumi unapanda kusimamisha. Sasa hiyo ni moja, lakini je, fikiria hapa alikuwa anatoka hapo nini Mlimwa. Kama waziri mkuu ameamua kutumia leo magari kutoka Dar es Salaam mpaka aje afike hapa Dodoma, wananchi watasimama kwa muda gani?
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hii ni Yuboxtv na mimi ni Jumaa Khamis.